Kuwa imara katika maisha haya, tunahitaji chakula, chakula cha uzima. Na chakula cha uzima ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Na tukiangalia somo ambalo tunaenda nalo, tumekuwa na somo lenye kichwa kinachosema matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake. Ukiangalia hili somo ni somo ambalo linatusaidia ufahamu wetu. Linasaidia ufahamu wetu ili kuweza kutembea au kukaa katika nafasi ambayo Mungu aliliweka kanisa. Unajua kuna baadhi ya mafundisho yanakuja kushughulika na maisha yetu moja kwa moja, yanasema yanashughulika na tabia zetu moja kwa moja. Alafu kuna ambayo yanatupa kuweza kujua nia, kusudi la Mungu, ili tunapotembea katika ufalme tusiweze kuyumbishwa huku na huku na huku na huku, hasa katika zama hizi za mwisho ambazo kunakuwa na mafundisho mengi ya udanganyifu. Kwa sababu ukisema kanisa leo hii, ukisema tu neno kanisa, watu wanaanza kuwaza. Tumeangalia wiki iliyopita kwa kina. Ukishasema neno kanisa, watu wanaanza kuwaza ni kanisa gani? Watu wanawaza ni kanisa gani? Yaani kanisa limeshakuwa sio tena kitu cha Kristo. Kwamba ukisema kanisa hauzungumzii moja kwa moja ni mwili wa Kristo. Unazungumzia dhehebu gani? Yaani ukishasema kanisa, moja kwa moja mtu anatiki pap. Na hata dunia leo ukishasema kanisa, mtu anaanza kufikiria huyu kanisa la mchungaji gani? Kanisa la nani? Kanisa lenye jina gani? Yaani tumeshatoka kwenye ile identity ya Kristo kwamba ndiye kichwa cha kanisa. Alafu Kristo ndiye mchungaji mkuu na ndiye mwalimu mkuu. Sasa katika zama hizi ni hatari. Kwa hiyo lazima tuweze kupata mafundisho ambayo yatatusaidia kuweza kukaa katika reli, ili hata tunapozungumza kwa habari ya kanisa kwa wengine, tusilizungumze kanisa katika namna ya kwamba kanisa la mtu fulani au kanisa la dhehebu fulani. Though tulishazungumza kwa namna ya upana kidogo wiki iliyopita kwamba kusema kanisa kuwa ndani ya taasisi ni jambo ambalo ni jema katika mamlaka za ulimwengu huu. Na nikasema kwamba ni jambo ambalo sisi kama kanisa lazima tutii kwa sababu tuko chini ya mamlaka. Tukazungumza kwa kina kwamba hata kanisa limewekwa chini ya mamlaka. Kama Kristo mwenyewe alimwambia Pilato kwamba mamlaka uliopewa juu yangu, mamlaka ulionao juu yangu imetoka juu. Maana yake ni kwamba tuelewe kama Kristo mwenyewe aliadmit kwamba yeye amewekwa chini ya mamlaka ya Pilato. Kwa sababu Pilato tuliangalia wiki iliyopita kwamba alimwambia kwamba naweza nikakutoa, naweza nikakufungua ama nikakuweka ndani. Lakini Pilato akasema kwamba najua hayo mamlaka umepewa juu, aliadmit. Lakini leo hii kuna vitu ambavyo tunavisikia katika ulimwengu huu kana kwamba kanisa linaishi mbinguni, aliishi duniani. Sisi tunaposema kanisa, moja kwa moja tuelewe kwamba kanisa ni mimi na wewe, ni sisi. Lakini pia tuko chini ya, kama tumewekewa utaratibu labda kuwa ndani ya madhehebu, taasisi hizi, lazima tutii. Lazima tutii ili tuweze kulihubiri neno kwa uhuru. Tuliangalia kwa kina, nisingeweza kurudi huko, lakini tuliangalia maana ya kanisa, tukaangalia kanisa ni viungo ndani ya mwili wa Kristo. Kwa maana tukishasema kanisa maana yake ni mimi na wewe ambao tunaujenga mwili wa Kristo. Kanisa ni mimi na wewe, kanisa ni watu. Tukaangalia kanisa sio dini, kwa sababu Yesu hakuanzisha dini. Na tukiangalia hata kanisa la mwanzo walikuwa wakitumia platform za kidini kuzungumza habari njema. Walikuwa wakitumia mahekalu. Walikuwa wakienda hekaluni wakati mwingine, walikuwa wakienda kwenye masinagogi wakihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kanisa sio dini, kwa sababu kama ingekuwa limeanzishwa kama dini ingekuwa na conflict na sema dini ya Kiyahudi katika zama hizo. Tukaangalia kwamba kanisa sio dini, lakini inaweza kutumia platform yoyote kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini tumeangalia kanisa sio taasisi kama nilivyozungumza kwa kina wiki iliyopita, nisingetaka nirudi huko. Lakini ninachotaka kusema leo tunakwenda kuendelea kuangalia nafasi ya kanisa katika ulimwengu huu. Nafasi ya kanisa. Kwa sababu usipojua nafasi ya kitu, usipojua kitu kina nafasi gani, huwezi ukajua kusudi lake. Usipojua nafasi ya kitu fulani, huwezi ukajua kusudi lake. Nafasi ya vyombo vya mawasiliano ni ipi? Imeambatana na kusudi.
Nafasi ya pengine ya umeme ni ipi? Katika kila kitu kina nafasi yake. Sasa usichukue umeme ukaenda ukauweka kwenye maji, ukataka uchukue umeme uingize kwenye maji. Kuna nafasi yake, lazima kuna njia zake, kuna kanuni zake. Ukijua kanuni zake, ukijua nafasi yake, alafu utakuja, ni rahisi sana kujua hata kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, tusipojua nafasi ya kanisa katika jamii, katika ulimwengu huu, ni rahisi sana kutojua kusudi la Yesu kulianzisha kanisa lake. Kwa sababu ukiangalia kanisa, ukilichukua kanisa kama taasisi, ni tofauti na kanisa lile ambalo lilianzisha Kristo. Kwa sababu kanisa kama taasisi linaweza likawa na mambo mengi huko ndani. Tunaona taasisi za kanisa, kwa sababu tutakuja kuangalia pia kuna namna huko mbele tutakuja kuona taasisi za kanisa zinaweza kuwa na mashule, zinaweza zikawa na mahospitali, zinaweza kuwa na, sasa taasisi kama taasisi inaweza ikafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo ambacho kina mifumo yake, inaweza ikaajiri watu, ikaweza ka. Lakini tunapolizungumzia kanisa tukilitafsiri katika namna ya kitaasisi tutaweka mambo mengi huko ndani. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tuangalie nafasi ya kanisa ni ipi? Nafasi ya kanisa ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kanisa ni ipi? Katika ulimwengu, nafasi ya kanisa moja ni kuwa nuru na chumvi ya ulimwengu. Nafasi ya kanisa ni kuwa nuru na chumvi ya ulimwengu. Na kwenye hili Yesu alilizungumza very clear, alikuwa akiwaambia wale viungo vya kwanza kabisa au lile kanisa la kwanza kabisa, kwa sababu katika wale wanafunzi aliowateua Kristo, aliowateua Yesu, alafu yeye akiwa ndio mwalimu, yaani ile ndio mfano au uhalisia wa kanisa la kwanza kabisa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapotaka kujifunza kanisa linatakiwa liweje, tuangalie Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake. Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake. Kwa sababu Yesu ni mchungaji, mchungaji wa kondoo. Kondoo ni wanafunzi wale. Alikuwa akiwaambia kabisa ninyi ni chumvi ya dunia. Sema lakini chumvi ikiwa imeharibika, kwenye Mathayo 5:13. Sema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Alafu akasema sura mstari wa 14 anasema ninyi ni chumvi, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango. Anasema nawe yawaangaza wote waliomo nyumbani. Anasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kuna mambo mawili yamezungumzwa hapo. Waamini au wanafunzi wamefananishwa na chumvi, alafu wakafananishwa na nuru. Sasa tunapotaka kujua tafsiri hasa ya hii, lazima tuangalie sifa ya nuru na sifa ya chumvi. Kwamba Yesu alikuwa akizungumza nuru, maana yake ile nuru ilikuwa na sifa fulani ya upekee. Kwa hiyo ukitaka kujua alikuwa anamaanisha, lazima uangalie nuru huwa inafanya nini au chumvi huwa inafanya nini. Tunapoangalia nuru, nuru ni kwa ajili ya watu waone ukweli, waone uhalisia, waone njia. Tunaposema nuru, nuru inawawezesha watu kuona njia, kuona ukweli. Kwa hiyo anaposema ninyi ni nuru, maana yake ni kwamba kupitia ninyi watu wataona njia, kupitia ninyi watu wataona ukweli. Unajua, kwa mfano kukiwa hamna nuru, kuwa kuna giza hapa, alafu mtu akwambia jamani, hapo mbele kuna bonge moja la shimo, unaweza kuogopa. Nini? Kwa sababu haujui ukweli, hauoni ukweli uhalisia. Lakini kukiwa na nuru pap, mtu akikwambia kuna shimo hapo, wewe unaona ukweli. Kwa hiyo aliwaambia wanafunzi nini ni nuru, akimaanisha kwamba kupitia wao watu wataona nini? Wataona njia na wataona au watapata kujua, watapata kuona ukweli, kuona kweli. Na katika hili Yesu mwenyewe amesema yeye ni njia. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Yohana 14:6 anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa kama nuru hiyo, nuru Inawasaidia watu kuona njia, kuona uhalisia, kuona ukweli. Maanake lazima tuanze kutafsiri sasa. Wajue, waone njia, waone ukweli upi. Maanake sisi kama nuru, wanatakiwa watu wamuone Yesu, wamuone Yesu, wamuone Yesu, waone njia, waone kweli. Kwa sababu anasema mimi ndimi njia, kweli. Na nuru siku zote inawasaidia watu kuona njia na kuona kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema ni chumvi, sema ninyi ni chumvi, chumvi ya ulimwengu. Chumvi ya ulimwengu ni kuwa kielelezo cha mfano kwa wengine. Kuwa kielelezo cha mfano au kuwa mfano kwa wengine. Kwamba ninapokuwa hapa, alafu pengine labda kuna namna ambavyo wote wanaenenda katika namna hii, nikiingia pale katikati nikiwa tofauti, maana yake mimi ni chumvi. Ni chumvi. Sasa ni rahisi kuwaambukiza wengine kwa sababu wale wengine wote wana ladha inayofanana au wana namna ambayo inafanana. Sasa sisi tunatakiwa tukiwa katika jamii, katika mazingira yote, maana yake ni kwamba tunakuwa tofauti kiasi kwamba nini? Tunawaambukiza wengine. Kwa sababu chumvi tabia yake inaambukiza wengine. Na siku zote katika jamii iko hivi, kama wote, kama wengi mnafanana, akija mtu ambaye ni wa tofauti, akiwa mtu wa tofauti alafu ni strong, ni rahisi kuwabadilisha wengine. Ni rahisi kuwabadilisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chumvi inabadilisha mazingira yake. Chumvi ina transform mazingira yake. Inageuza mazingira. Chumvi ilipo popote, kama ni ofisini, kama ni kazini sehemu fulani, popote ilipo chumvi, maana yake ni kwamba unakuwa ni mfano wa kuigwa. Unaleta ladha mahali pale. Unajua kuna namna fulani ambavyo chumvi ikiwa sehemu, watu wakitaka kufanya mambo yao, sasa huyu jamaa huyu akija huyu ataharibu. Hebu kwanza tusubiri kwanza aondoke. Tusubiri kwanza aondoke ndio afanye mambo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni chumvi. Yaani wanaona kama yani hapa huyu jamaa tukikaa hapa anaweza akatu transform, akatubadilisha sisi. Unajua niseme hivi, yani kuna kitu ambacho sisi waamini tunatakiwa tukielewe kwamba yani watu ambao wana kona kona, kuna namna fulani wanatuogopa. Kuna namna fulani hata kama hawakwambii, wakiwa wanasema huyu jamaa huyu akikaa hapa huyu najua ataanza sasa, wanaanza kukuonea haya. Lakini kwa watu ambao pengine wanaendana swaga, tunasema swaga zinaendana. Yaani hawatakuwa hawaoneani haya. Sasa akija yule jamaa pale tuna hivi tuna hivi na hivi na hivi, umesikia sawa, mpango si unaenda huko mko wote tuko pamoja pamoja. Poa, iko shwari mna. Lakini akishakuwepo chumvi hapo katikati, kuna namna ambavyo wanajua tukisema hapa huyu jamaa kuna namna fulani anaweza akatunyong'onyeza. Chumvi kuingia kwenye mboga inabadilisha ladha, inabadilisha ladha. Sasa changamoto ya kwamba chumvi inapoharibika inakuwa haikolezi ladha. Kwamba chumvi ikiwa imeharibika, maana kwamba haiwezi ikawa na ladha. Na kuna kitu kimoja ambacho nimekijaribu kutafakari kwa habari ya mwanga, kwa habari ya sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kanisa tumeitwa nuru ya ulimwengu, alafu kanisa linalalamika kwa habari ya giza. Malalamiko kwa habari ya giza lililopo katika aidha katika familia, aidha katika mahali tulipowekwa mtaa, aidha katika kijiji, aidha katika taifa. Tunalalamika kanisa hilo ambalo limeitwa nuru. Waamini sisi tumeitwa nuru, lakini tunalalamika juu ya uwepo wa giza. Hivi taa inalalamikaje uwepo wa giza kama hiyo taa sio taa? Hiyo taa haina mafuta. Taa ambayo ina mafuta haiwezi kulalamika uwepo wa giza. Yaani tuwezi leo hii tukaanza kulalamika, bwana unajua huu mtaa au ili eneo, unajua nguvu za giza zimetawala sana. Unajua hapa kuna upinzani mkubwa sana. Kuna mtu mmoja nakumbuka siku moja tulikuwa tunazungumza kwa habari ya huduma. Kwa habari ya huduma akawa ananiambia unajua bana, katika mkoa huu wa Morogoro bana, yani huu mkoa huu giza limetawala, kuna upinzani mkubwa kweli wa injili. Nikakaa nikasema sasa huyu mtu Kweli yeye ni nuru kweli? Sababu nuru toka lini ikalalamika kwa habari ya giza? Huu mkoa una upinzani kweli kwa ajili ya unajua huu giza lime. Kwa hiyo sisi kama nuru, moja ya kitu kinachoashiria, kinachoonesha, kinachoindicate kwamba sisi ni taa zenye mafuta, taa zinazowaka. Kwa sababu unaweza ukawa ni taa lakini taa haina mafuta. Je, tunazungumziaje giza? Tunazungumziaje giza? Unaogopa wachawi, unaogopa mchawi. Wewe nuru unaogopa wachawi. Kwa hiyo ni changamoto sana tunapoona sisi tunaoitwa kanisa, ambao sisi ndio nuru ya ulimwengu, sisi ndio chumvi, tunalalamika kwa habari ya uwepo wa giza. Tayari changamoto sio giza, changamoto ni sisi. Changamoto ni sisi. Na katika hili tunapoliona kanisa linalalamika ni hatari. Na kusema kulalamika, mara nyingi kanisa wakati mwingine linalalamika wakati wa changamoto. Changamoto zinapojitokeza au mazingira yanapokuwa na changamoto, unaona kanisa linalalamika. Linalalamika. Linalalamikia mambo ambayo ya ulimwengu huu wakati mwingine. Kwa sababu kuna kanisa linadili na mambo ya rohoni. Kanisa linajenga imani za watu. Kanisa kazi yake tuliona wiki iliyopita, lakini tutaendelea kuona, linadili na imani za watu. Sasa tunapoona mambo ya ulimwengu huu alafu kanisa linalalamika, tayari ni changamoto, tayari ni changamoto. Kwa sababu sisi kama chumvi, sisi kama nuru, hatutakiwi tulalamike juu ya uwepo wa giza. Hatutakiwi tulalamike juu ya uwepo wa giza. Kuna kitu kimoja nilikuwa nakitafakari kwa habari ya maisha ya Yesu wakati yuko katika ulimwengu huu. Yesu wakati yuko katika ulimwengu huu alizaliwa katika nyakati ambazo taifa la Israeli lilikuwa katika ukoloni wa taifa la Rumi. Kwamba Israeli ilikuwa inatawaliwa na mfalme Kaisari. Na tunaona hata Pilato alikuwa ni liwali. Liwali tunasema ni governor. Alikuwa pale kwamba akimwakilisha mfalme wa Rumi. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanategemea Masihi au Kristo atakapokuja. Kitu cha kwanza walifikiri atachoshughulika nacho, atashughulika na kuwatoa wana wa Israeli chini ya ukoloni wa Rumi. Kwa sababu walikuwa wanafikiri atakuja, atakuwa kama mfalme, atakuwa ni mfalme wao. Kwamba watakuwa hawako tena chini ya mfalme Kaisari. Kwa hiyo walikuwa wanasema misconception, walikuwa wanawaza tofauti, walikuwa wanawaza tofauti juu ya Masia au Kristo atakayekuja. Lakini Yesu alipokuja hawala hakuwahi kuzungumzaga kwa habari ya kutawaliwa na wakoloni. Wala hakuwahi kuzungumza kwa habari ya Kaisari kwamba Kaisari unajua sisi ametukandamiza, ametucolonize, ametucolonize kwa maana kwamba sisi ni koloni la Rumi. Wala hakuwahi kuzungumza kwenye mafundisho yake yote, hakuwahi kuzungumza isipokuwa tu wale wasema wanasheria na walimu wa Torati na makuhani walikuwa wakijaribu kumfitinisha na Kaisari. Siku moja akamwambia hivi, je, ni halali kumlipa Kaisari kodi? Yesu akasema ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Walikuwa wanataka kumleta Yesu katika mission ambayo sio alioletwa kuifanya. Alioletwa kuifanya. Sasa tunaona leo hii kanisa linaanza kulalamika kwa habari ya mambo ya Kaisari. Linaanza kuzungumza habari ya mambo ya Kaisari. Linalalamika. Unajua hali si imefanya nini? Hey, imefanya hey. Kanisa. Je, kanisa limeetwa kwa ajili ya au limeundwa kwa ajili ya mambo hayo? Kwa ajili ya mambo hayo. Sawa. Tunatakiwa tukemee. Wakati mwingine tunatakiwa tukemee maovu. Ndio. Lakini tutakuja kuona huku mbele sisi kama kanisa tunapokemea, tunapoonya, tunapokaripia, tunatakiwa tumuonye, tumkaripie nani? Tumuonye, tumkaripie nani? Kwa sababu unajua iko hivi, katika logic ya kawaida hauwezi ukamkaripia na kumuonya asiye chini yako au usiyewekwa kwa ajili ya kushughulika naye.
Mwanafunzi wangu ni sawasawa na hivi leo hii. Haiwezekani mwalimu wa shule labda shule ya msingi A akatoka huko kururu akaenda kwenye shule ya msingi B, shule nyingine, akaenda kutandika wanafunzi. Wale wanafunzi wako chini yake, amepewa huo wajibu kwa ajili ya ile shule ya kule. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kuna namna ambavyo tunaposhughulika na jambo fulani, je, hilo jambo tuna uhalali nalo? Tuna uhalali nalo? Siwezi nikatoka leo hii nikaenda nikamuonya mtu ambaye hayuko chini ya himaya yangu, chini ya mamlaka yangu. Ninaweza nikavuruga, Kwa hiyo kuna namna ambavyo kanisa lisipoelewa namna ya kudili na situation au kudili na hali zinazotokea katika ulimwengu huu, linaweza likaishia kulalamika. Nalalamika kwa habari ya uwepo wa giza, uwepo wa giza. Kuna siku moja nataka nizungumze hili jambo, na hili jambo nilisikia siku moja, naomba tu niliseme. Nilisikia siku moja nilikuwa naangalia clip moja kwenye mtandao wa kijamii, waziri mmoja, waziri nafikiri ni waziri wa mambo ya ndani, anaitwa Innocent Bashungwa, Innocent Bashungwa. Akawa anazungumza kwa habari ya siku hizi ambavyo mtu anaamka anasema nimeoteshwa jambo fulani la kutisha kwa habari ya taifa, analiandika kwenye mtandao, akasema sasa unajua kuna siku hizi watu wanaleta taharuki, mtu anaamka tu anasema nimeoneshwa hivi, anaweka kwenye mtandao wa kijamii, inaleta taharuki kwa watu. Watu wanaacha kufanya shughuli zao, wanaanza kuangalia huo unabii au hiyo ndoto. Akasema sasa kama huyu mtu ameoneshwa na Mungu kweli, kwa nini asiombee hayo mabaya yasitokee? Anaanza kuwatisha watu. Unajua nilisikiliza ile clip nikaona yani ana hekima kuliko hata hao wanaitwa tunasema hao ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wanaanika tu vitu. Wanaanika tu vitu. Kwa sababu hata tukimwangalia Musa wakati Mungu anampa ajenda ya kuwafutilia mbali wana wa Israeli, wakati yuko Sinai kule juu, badala ya Musa kushuka, jamani, hapo Mungu uko juu amekasirika atawafutilia mbali, alimsii, alimuomba. Alimsii na kumuomba mpaka Mungu akagairi ghadhabu yake. Kwa sababu kama wewe umewekwa kwa ajili ya watu, umewekwa mahali fulani kwa ajili ya, kwa sababu sisi kama chumvi, kama nuru, maana tunapokuwa eneo fulani, amani ya eneo hilo itakuwa itawale. Kwa sababu sisi tunajenga, ni wajenzi pia wa imani za watu ambazo zinawasaidia pia kuwa na amani, amani ya kweli, amani ya rohoni. Sasa Musa alimsii Mungu kwa habari ya wana wa Israeli. Aliambiwa, alipewa information kwa habari ya kulifutilia mbali taifa la Israeli. Lakini matokeo yake ni kwamba nini? Musa aliomba, alimsii Mungu kwa habari ya ule uovu ambao wameutenda. Lakini leo hii eti mtu anaoteshwa ndoto, sijui kuna jambo gani litatokea, aliweka kwenye mtandao, anasema mimi nabii wa Bwana. Hakuna unabii hapo. Hakuna unabii. Kwanza Mungu sio, yani Mungu hawezi kuwa mbea kiasi hicho kwamba akuambie wewe ili uwaambie watu wa. Tutaweza tukasema oh, mbona katika nyakati za Israeli kipindi kile Mungu kulikuwa kuna manabii alikuwa akiwaambia wakideclare kwa wafalme. Lakini tukiangalia namna ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na wafalme, yule nabii alitumwa moja kwa moja kwa mfalme. Alikuwa anaenda kwa mfalme moja kwa moja, anamwambia bana, kuna A B C D E. Lakini pia alikuwa akimwambia katika hekima kubwa. Yaani alikuwa amwambii tu kama anamwambia, wakati mwingine alikuwa anawaambia kwa mfano. Kwa mfano, alikuwa anamwambia kwa mfano, alafu mfalme akijibu ule mfano, anamwambia sasa hii huyu ambaye mfano huu ulikuwa unakuzungumza yeye. Alafu nakuta ana realize kwamba wow, kumbe ni mimi. Lakini leo hii mtu unajitokea tu pap eti kwenye mtandao wa kijamii unachukua tu kwa sababu una kibando cha GB moja, una post titititi, mabaya yatatokea, unalalamika, unalalamika. Ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo nimezungumza hivyo, sisi kanisa ni nuru, sisi kanisa ni chumvi. Kanisa halijawa sehemu ya malalamiko, kanisa la Kristo. Ukiona kanisa linalalamika kwa habari ya giza, ujue sehemu kubwa ya hiyo kanisa au hilo kanisa pia, maana yake ni kwamba halijawa nuru. Halijawa nuru wala halijawa chumvi. Kwa sababu Kitu ambacho pia tunatakiwa tuelewe, sisi tuliomo humo kwenye kanisa, sisi ndo sehemu ya pengine tunapotumika huko katika maeneo mbalimbali. Na kanisa lijawekwa, halina mamlaka ya kukemea wa ulimwengu. Tutakuja kuona kwa kina huko chini. Lakini kanisa halijawekwa kukemea ulimwengu. Usije ukaenda kuhubiri injili, ukaenda pale kwenye barabara unawaambia mtakufa, mtakufa, msipoacha mtakufa, msipoacha dhambi mtakufa, mtaangamia, mtachomwa na hiyo sio injili. Sio injili. Injili ni habari njema ya kwamba ya kumwambia mtu kwamba, kwa sababu unajua mtu kuacha dhambi ni kitu cha anachowezeshwa na Mungu. Kuacha kile ambacho kimemshika maisha yake ni kitu ambacho anawezeshwa na Mungu. Ndio maana tumekuwa na Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Sasa ukimwambia mtu aache, yaani ni ngumu sana. Sasa kumwambia mtoto wewe unatakiwa unyanyuke, ukimbie. Mtoto ambaye anatambaa unamwambia mtoto anyanyuke akimbie, na kati anahitaji hatua, mazoezi. Anahitaji kuna namna fulani ya akue. Sio rahisi. Kwa hiyo sisi kanisa hatujapewa kuonya ulimwengu. Bali sisi tunatakiwa tuwe nuru, tuwe wa mfano. Tuwe wa mfano. Tuwe ni chumvi, tuwe ni nuru. Kwa sababu tukiwa ni wa mfano, maana yake ni kwamba hata sisi, unajua watu waovu kama nilivyosema, wakikuona watakimbia. Unajua giza likikuona linakisema huyu jamaa akikaa hapa, mpango wetu unaweza usiende, si ndio? Mpango wetu hautoenda. Lakini leo hii kanisa tunataka kukemea. Tunakemea watu barabarani, acha dhambi, acha dhambi. Unafikiri kuacha dhambi ni kitu cha rahisi? Kuacha matendo ambayo ni matendo ya mwili nadhani ni kitu kirahisi. Mtu ashazoea kunywa bia mbili tatu kwa siku, mtu ashazoea kuvuta bangi, mtu ashazoea pengine kufanya uasherati. Umwambie tu kwa mdomo eti barabarani na kispika chako cha maiki cha shilingi 200,000, au umeweka kuna kidani chako chenye betri za shilingi 1000, unamwambia mtu acha acha acha. Ni kitu kinachoanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine la pili, nafasi ya kanisa. Nafasi ya kanisa. Nimesema ya kwanza ni kuwa nuru na chumvi kwa ulimwengu. Lakini jambo la pili au nafasi ni kanisa ni kuhudumiana. Kuhudumiana. Kuhudumiana sisi kwa sisi. Yaani nafasi ya kanisa katika ulimwengu kuwa chumvi na nuru kwa wengine, kwa sababu chumvi na nuru ni chumvi na nuru ni kwa ajili ya mazingira, kwa ajili ya wengine. Lakini jambo lingine la muhimu sana, kanisa ni kuhudumiana kama viungo ndani ya kanisa. Na hapo inakuja ni swala la huduma. Huduma, kuhudumiana. Na kwenye huduma tutakuja kuona kuna namna mbili. Kuna huduma kwa walio ndani na walio nje. Sasa kwa walio nje ni kuwa nuru na chumvi. Kuwa nuru na chumvi. Nuru kuonesha njia na kweli. Kweli na njia ni nini? Ni Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba nini? Kuhubiri injili. Kwa huduma kwa walio nje ni uinjilisti. Huduma kwa walio nje ni uinjilisti. Na uinjilisti ni kuwatangazia watu habari njema ya wokovu wa Mungu unaotupa msamaha wa dhambi na kututoa chini ya utumwa wa dhambi. Hiyo inaitwa habari njema. Mtu amebanwa na mambo fulani, hawezi kutoka hapo alipo kwa sababu nini? Kwa sababu hatuwezi kwa jitihada zetu. Lakini tunawaambia watu kwa habari ya njia ambayo inatupa msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi kabisa, na kutuweka huru mbali pia na matendo ya mwili. Sasa hiyo ni habari njema. Ulikuwa umekwama sehemu, alafu kuna namna fulani ukapata habari ya namna ya kutoka katika hiyo namna. Ulikuwa unahangaika. Lakini kuna wengine pia pengine maisha inawezekana kama muru wa shwari, hawana shida. Pia unawaambia kwa habari ya ile sema uzima wa milele, kwa sababu kuna uzima wa hapa. Unaweza kuwa hapa mambo yako shwari. Unajua kuna injili ambayo ukimwambia mtu injili ya matatizo ile kwamba unajua unaumwa, unajua mambo yako ni magumu, Yesu anaweza kukutoa hapo. Mtu mwingine anaangalia sema mimi mbona mambo yangu sio magumu, mbona nihubirie injili ya namna gani? Lakini kuna mtu mwingine maisha yake yako vizuri, Ana familia nzuri, ndani kwake kuko vizuri, mambo yameenda vizuri. Sasa mtu anamwambia, unamwambia habari ya Yesu sio atakutoa katika magonjwa, haumwi. Yesu atakutoa katika vifungo sio vya nini nini. Yaani hivyo havioni. Lakini kuna ile nini? Kuna ile ahadi ya uzima wa milele ambayo hiyo kama haumwamini Yesu Kristo utafurahia hapa, lakini baadaye ni kilio cha kusaga meno. Kwa hiyo injili sio kwa habari tu ya matatizo ya ulimwengu. Injili ni kwa habari ya tatizo ambalo ile ni kubwa, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ya nini? Mauti ya milele. Kwa hiyo injili yetu ambayo tunaihubiri lazima imaanishe kwa habari ya ule uzima ujao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunaangalia huduma, tunapoangalia huduma, tunapoangalia kuhudumiana kama kanisa sasa. Yaani hiyo ni kitu cha msingi sana. Ndani ya nje ya kanisa tunawaambia watu habari njema. Sio nje ya kanisa tunalalamika, nje ya kanisa tunawahukumu watu. Nje ya kanisa tunasema tunawa nini? Tunakemea watu. Wakati mwingine tunakemea hata mamlaka ambazo haziko chini. Sisi tuko chini ya mamlaka, tunakemea mamlaka zingine. Nje ya kanisa ni kuwatangazia watu habari njema. Ndani ya kanisa ni kujengana na kuhudumiana. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 11 na 12 akasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Anasema kwa kusudi kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Alitoa hao, alitoa. Yaani katika kanisa hizo ndio nasema ndio watu ambao walitolewa kwa ajili ya huduma. Kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, wachungaji, walimu. Kusudi gani hasa wametolewa? Kazi ya huduma itendeke. Tutakuja kuona huduma sasa. Maana hawa mtume ni mtu, sio huduma. Lakini mtume anaweza, kuna huduma ambazo anaweza akazifanya. Anaweza akafanya uinjilisti na ualimu. Nabii ni mtu, alitoa watu kuwa. Kwamba ukimwangalia mwalimu, mwalimu ni mtu. Anaweza akafanya huduma gani mwalimu? Tutakuja kuona. Kwa hiyo alitoa hizi alizozitoa, alitoa watu, alitoa wengine mitume, kwamba bana wewe mtume, mwalimu, nabii, mchungaji. Na tuseme hivi kwamba kwenye kanisa hapa tusije tuka, yani katika hizi zote lazima wewe upo sehemu moja. Lazima upo sehemu moja. Na bahati mbaya sana kanisa la leo linakataa hii kitu cha manabii. Nilisema wiki iliyopita kwamba niliposema manabii wengi watatokea wa uongo, alimaanisha ni wengi, lakini hakumaanisha kwamba hawatakuwepo. Na niseme hivi, ukiona kitu kinapigwa vita sana, hujue kwa kitu kina umuhimu sana, unajua Kwamba kama tunapiga vita jambo fulani, tunali suffocate. Unajua ibilisi anapiga vita pale ambapo anajua pana impact. Patamsumbua. Ndio pale pale anakazana. Watu gani ambao wakikubalika watamsumbua sana. Kanisa limekuwa halina mwelekeo wakati mwingine. Hatujui yatatokea mbele nini, mambo gani kwa ajili ya kanisa ambayo yata affect kanisa kwa sababu ya hii kitu tumekikataa. Manabii tumewakataa. Na wapo, na nikasema kwamba hasa huduma ya uimbaji huku wanaoimba wanaongoza waimbaji hao wakina Esther wanaongoza ongozaga hao. Unakuta wengi wao wana hiki kitu. Sema wakati sababu unajua mimi bana mwimbaji, huduma yangu ya uimbaji. Tushazoea kwamba mimi bana huduma yangu ya uimbaji. Tutasema kuna huduma ya uimbaji. Tumekomaa hapo bana, mimi wapi wewe bana, mimi bana kanisani huduma yangu ni ya uimbaji. Nakuja mtu hapo kwa anasema bana, unajua mimi huduma yangu ya uimbaji bana. Unamwangalia unasema sasa hapa itabidi tuanze, achukue karatasi na kalamu kwanza. Pale tunaanza kuzungumza habari ya huduma ya uimbaji tena. Nikasema kwamba ukishaanza kufikiria huduma ya uimbaji tayari, kwa sababu ushatoka kwenye nafasi, yani maana nafasi yako bado huijui. Kwa sababu uimbaji, nikasema wiki iliyopita, ni kitu ambacho unakitumia kufanya huduma. Kwa hiyo lazima ujue nafasi yako kwanza kabla ya uimbaji. Sasa wakati mwingine nataka niseme hii kitu ili nisije nikawavunja moyo waimbaji. Maana nikisema hii kitu kama naweza kuwavunja moyo. Wakati mwingine katika kanisa tunaweza kukua katika namna, unajua sometimes ni better kufanya kitu hata katika namna imradi kinani hold kukaa kanisani tu.
Kwamba hata sisi wenyewe kabla ya kujua Mungu ametuita nini, kuna vitu tulikuwa tumekaa navyo tunaona kama ndo hapo sisi bana ndio watu wa media, sisi ndio watu wa, lakini kumbe iko ni vitu ambavyo vinakukeep katika kanisa mpaka pale ambapo utakuwa mature, utakuwa umekomaa kuweza kupambanua, kujua nafasi yako ni ipi katika kanisa. Kwa kuna vitu vingine shiriki tu vitakuwa, lakini kwa sababu ni ya neno hii mtazamo wa kwamba hii ni huduma yangu, tusiridhike kwamba nikiimba eti ndio huduma yangu. Lazima utake kujua katika hivi vitu walivyovitoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, uko wapi? Unaweza ukatumia nyimbo kufundisha, nilivyosema, kutoa uinjilisti, kutabiri na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Asema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 anasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yule yule. Anasema kisha pana tofauti ya kutenda kazi. Anasema bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote kwa wote. Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Anasema mtu mmoja amepewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule yule, mwingine neno la imani katika Roho yule yule. Anasema na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Anasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule yule mmoja, akimgawia kila mtu kama apendavyo. Tumeona hizi hapa, hizi namna ambavyo hizi ni moja ya kazi za huduma, kazi za huduma. Mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ufunuo wa Roho ni kitu gani? Nabii kitu ambacho anakihudumia, kuna namna anapata ufunuo wa Roho. Anasema mwingine neno la maarifa. Neno la maarifa ni mwalimu. Neno la maarifa ni mwalimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo katika kanisa vile ambavyo tunavifanya ambavyo hivyo moja kwa moja ndio vinabadilisha maisha ya watu. Hiyo ndio sema ndio kinachohudumia, ndio huduma. Ndio kama nikisema neno la maarifa, neno la maarifa lile likakufungua fikra zako. Kuna vitu vilikuwa vimefungwa katika fikra zako, ulikuwa ufahamu vitu fulani, ukapata kufahamu. Ni namna ambavyo Mungu amekuhudumia kwa neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namna ambavyo, kuna andiko moja nitakuja kuliangalia hapa, limezungumza huduma kabisa kwa namna ya moja kwa moja. Lakini tutamani kuona kwamba sisi kama kanisa tunahudumiana. Kila mmoja anakuwa na kitu cha kumjenga mwenzake. Ndio namna ya kanisa. Kazi ya kanisa Sasa kanisa, changamoto pia nyingine, inapofika wakati kanisa linashambuliana, viungo vinashambuliana, ni hatari. Tunashambuliana sisi kwa sisi. Ni kuna kuonyana. Kuna kuonyana. Sisi kama katika kujengana kuna kuonyana pia. Lakini kushambuliana, kufitiniana ndani ya kanisa, ndani ya mwili huo mmoja tunafitiniana, ni hatari. Ukishaona mmoja anataka kumfitinia mwingine, maana kwamba anataka kuubomoa mwili. Yaani sawa sawa leo hii mkono utake kupiga kichwa au utake kupiga mguu. Unaweza mwili mmoja ukapigana viungo, ni hatari. Ukishafikia hatua hiyo ni mbaya. Kwa hiyo nikasema kwamba huduma kwa walio nje, uinjilisti, maana kwamba kuwahubiria watu habari njema. Huduma kwa walio ndani, walimu, nabii. Usiende nje huko ukaanza kuwaambia watu unabii. Unabii, ukiona mtu anatangaza kwenye mtandao wa kijamii unabii, si unabii kwa taifa, unabii si kwa nini? Yaani hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu hizi wote walitolewa kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Kama kuna huduma inatoka nje huko inawaambia watu kwa habari si ya nini, watu ambao hata wasioamini, hiyo huduma iko kitu ambacho kinasemwa ni huduma, hiyo ni mafarakano tu, ni mbegu ya ibilisi. Kwa sababu niseme hivi, kazi ya huduma zilizo ni kazi ya kunini? Kujenga mwili wa Kristo.
Alitoa mitume, manabii na kadhalika na kadhalika. Wewe unaenda kumhoji mtu ambaye hayuko chini yako. Yaani how comes? How comes unaenda kumhoji unajua hata Yesu aliwaonya kwamba Yesu, mtu anaweza kaja na andiko hili. Kama unajua hata Yesu mbona alikuwa akiwakemea Mafarisayo na sijui viongozi wa kidini, kwani walikuwa chini yake? Alikuwa akiwakemea hasa pale walipokuwa wakimjaribu, wakitaka kumtega. Alikuwa anawakemea waziwazi kwa sababu walimjia waziwazi, naye akawa anawa. Lakini pia kuna namna fulani alikuwa akiwakemea katika namna ya mfano, akuwavua nguo. Leo hii kanisa tunashughulika na watu ambao hatujawekwa chini yao. Sasa nataka tuangalie matokeo ya kanisa kukaa katika nafasi yake. Matokeo ya kanisa. Kanisa linapokaa katika nafasi yake. Nafasi gani? Kuwa chumvi. Nafasi gani? Kuwa nuru. Nafasi gani? Kuhudumiana. Kuna kuwa na matokeo gani ambayo yanaonekana dhahiri katika ulimwengu? Kwa sababu kanisa linapokaa katika nafasi yake, au mimi na wewe. Nikisema kanisa, jamani, tusifikirie tafsiri ile ambayo imetupa ulimwengu. Tunaposema kanisa, tuone kwamba kanisa ni mimi na wewe. Tukikaa wawili tu, kanisa limekaa hapa. Wakutanika hapo wawili watatu kwa ajili ya jina, yupo katikati yao. Kwa kanisa tunaposema sisi waamini, naamini ningependa kweli tutumie waamini. Kwa sababu kanisa ilivyokuwa kama bado ile tafsiri iko ndani kwamba kanisa la sijui kanisa lazima useme jina. Sisi waamini tunapokuwa katika nafasi yetu, kunakuwa na matokeo gani katika ulimwengu? Jambo la kwanza, kuvunjwa au kuharibiwa kwa kazi za Ibilisi. Kuharibiwa kwa kazi ya Ibilisi. Yesu alisema kitu cha kwanza kabisa alichokizungumza kwa habari ya yeye kuja yeye ulimwenguni. Matendo ya Mitume 10:38 walikuwa wakizungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Anasema naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kutenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Na kuna andiko moja nitalipata kwa nitalitafuta hapa. Anasema kusudi hii mwana wa Adamu alidhihirishwa apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kanisa linapokaa katika matokeo yake, katika nafasi yake, tutaanza kuona kazi za Ibilisi zinavurugika. Yaani giza lenyewe linakimbia. Giza linakimbia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kuvunjwa au kuharibiwa kwa kazi za Ibilisi. Lakini jambo lingine pia, kanisa linapokaa katika nafasi yake, jambo la pili ni imani kulindwa au imani kuendelea mbele. Ile imani katika Kristo kuendelea mbele, kuendelea kuexist. Kwa hiyo kanisa linapotoka katika nafasi yake, moja ya kitu ambacho kinaweza kikatokea, kanisa litaanza kuamini au kutegemea vitu vingine, kwamba tunamwamini Yesu Kristo sawa, lakini tunamwamini Yesu Kristo kupitia chumvi, kupitia mafuta, kupitia sijui nyimbo, kwamba bila nyimbo hapa hamna uwepo wa Bwana. Yaani kuna namna ambapo pia kanisa linaweka utegemezi kwamba popote ambapo tunasema tunaabudu bila kuwa na mziki yaani lazima kuwe na starter, kuwe na vitu fulani ambavyo vina boost, vina amplify. Ukishaona hivyo tayari kuna kanisa linajiweka katika utegemezi ambao ni hatari, kwamba jina la Yesu halitoshi mpaka tuwe na mafuta ambayo yawe mafuta tena lazima yawe mizeituni yametoka Israeli. Ukishaanza kuona hivyo ndio namna yale yale. Wakati mwingine tunaweza tukakemea, tukazungumza mafuta mafuta mafuta, lakini kumbe sisi na sisi umeme umekatika, hamna ibada hapo. Nini, vyombo havipigi kazi, kinanda hakipigi. Tayari tushatengeneza mfumo ambao umemweka Yesu bila kuwa katika, na niseme hivi, katika hilo eneo la kanisa, hilo eneo la muziki. Sasa hivi kanisa limekuwa linaenda huko. Yaani unajua sisi nitakuja kuzungumza siku nyingine kwa habari ya sema Nafasi ya kanisa la Marekani katika dunia. Unajua kanisa lililoko Marekani. Sasa Mungu yuko mahali pote. Tuliimba juzi hapa, Mungu yuko mahali pote, si ndio? Lakini kuna watu wali, kuna location mtu alipo kulingana na ile stage. Sababu Marekani ni kama jukwaa, kwamba ukikaa sehemu fulani kwenye jukwaa watu wote wanakuona. Kama una madoa, umechafuka, watu wote wanakuona. Kwa hiyo Marekani ni kama big stage. Kwa hiyo kanisa lililoko Marekani kuna namna ambavyo likiwa affected na huku kote, kwa sababu kanisa la Marekani jinsi ilivyo tu, kuna namna ambavyo ina dominate culture. Culture ya Marekani ile sema ni tamaduni ya Marekani ina dominate dunia, ina athiri ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo ile taifa ni super power, ni taifa ambalo ni kuu. Kwa hiyo tukiangalia kinachofanyika Amerika tunaona ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ile taifa, sasa na leo hii hata katika ulimwengu kukiwa kuna mtu fulani ambaye ni tajiri sana, ana uwezo fulani, akisema hata kitu cha kipumbavu, mnamkubaliana naye. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa si unaona ana mfukoni yuko vizuri. Hata kwenye familia, katika familia yenu kukiwa kuna mmoja ambaye yuko vizuri sana financial, akisema chochote hata wazee wanakusema lakini bana wazo la jamaa ni nzuri, kumbe ni hela ndio zinakubaliana naye. Lakini angekuwa hamna kitu, angekuwa yuko bure kabisa, hamna kitu, akisema watu wasema sasa wewe unasema kitu, unaongea pumba hapa, hebu toka kwanza. Wazazi wakamtoa. Lakini kwa sababu ya fuba uwezo alionao tunakubaliana naye. Sasa American the same. Nimezungumza hivyo kwa sababu kuna namna ambavyo kanisani kuna vitu vinaweza vikaingia tukavifanya kwamba vikawa ni sehemu ya imani yetu. Tunaamini katika kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviamini kwamba Yesu sawa, jina la Yesu sawa, lakini jina la Yesu ili litende kazi, tulinatenda kazi, lazima tuombee hiki alafu hiki kifanye hivi. Jina la Yesu sawa, lakini tukiliekea kwenye chorus na bridge inakuwa kuna dependence tunatengeneza. Nini? Kwa nini tumepata wapi iko kitu? Nisema ni kwa sababu kuna American culture. Culture ya Marekani, muziki sasa hivi ndio imekuwa ndio key. Na tunaona hata waimbaji sasa hivi wana suka, wanavaa hereni, wana nini. Na sasa hivi tunaona hata huku wenyewe, huku kwetu kwetu huku Afrika ambao sisi mkia tunaona yani mtu amepanda kwenye nilio, hamna hata ile namna ya ustaarabu ile. Nini? Mbona fulani wanafanyaga? Kuna vitu ambavyo tuna, kwa hiyo kulinda imani, kulinda kwa imani. Sasa mnaweza kusema jamaa anazungumza mambo ya kimwili. Mambo ya kimwili, lakini sisi ni chumvi, sisi ni nuru, sisi ni kielelezo. Yaani hatuwezi tukawa tunafanana na ulimwengu alafu tukawaathiri, tukaiathiri. Kwa sababu mtu akikuona tu pap. Sawa, tuna namna ambavyo utakiwa uwe casual, lakini usiwe mwenye kudharaulika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 4:7 kwa habari ya kulinda imani. Anaandika Paulo, anamwandikia Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwamba katika mambo yote haya tunayofanya, kutiana moyo, kuimba, sijui kuhubiriana, kufundishana, kujengana, mwisho wa siku kuilinda imani. Imani ipi? Imani ya kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kristo ndiye Bwana wetu. Kristo ndiyo kiini, ndiyo mwanzilishi wa imani yetu. Yaani nje ya Kristo ndiyo chanzo cha imani yetu. Chochote ambacho kunasema ni hiki tukiamini, lazima tukiangalia hivi Yesu alikifanya au alikianzisha, au Yesu alishawahi kukigusia, lazima tupime. Bwana Yesu asifiwe. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo imani nimeilinda. Kuilinda imani, imani tuliyoipokea katika Kristo Yesu. Tukishaanza kuichanganya na vitu vingine, tukishaanza kuichanganya na mambo mengine, kwamba lazima kuwe na kitu fulani ambacho iko kitu ndio kitasababisha sisi tusimame. Vitu vyenye kuharibika tayari ni changamoto. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 18 anaendelea kumwambia mwanae Timotheo, anasema mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hilo liwe akiba. Anasema kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, Katika hili anasema juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Hamna kitu ambacho ni hatari sana kwamba utakapoipoteza ile imani ukatoka nje ya Kristo ukaanza kuamini vitu vingine, ni hatari. Kwamba imani yako katika Kristo ikawa na utegemezi wa vitu vingine, ni hatari. Kwa sababu ukishaanza kumweka Yesu na vitu vingine, anakutapika. Anakutapika. Ni rahisi sana ukishaanza kuleta utegemezi wa vitu vingine katika imani yako kwa Kristo, ni rahisi sana kwamba kumwacha Yesu ni rahisi sana. Utaanza kutegemea vile vitu. Ndio maana saa hizi watu wengi, kanisa limeshifti kutoka katika Kristo ndiye wa kuabudiwa, tunaabudu tena mziki. Kristo ndio wenye wa kuabudiwa, tunaabudu, tuna mafuta na vikeki na kadhalika, na Kristo ndio mwenye kuabudiwa, tunawabusu miguu watumishi. Kwamba mtumishi ndio tunamuona kwamba ndio. Sasa hivi vitu visipozungumzwa, yani tutakuja kuvurugana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Hapo nimezungumza kanisa kama nafasi yake, imani italindwa. Hilo jambo la tatu, tunakuja kanisa likaa kwenye nafasi yake, au kanisa linapokaa, au sisi waamini tukikaa katika nafasi yake, waamini wanakuwa ni wa kukimbiliwa kwa sababu ya hekima, au kanisa linakuwa ni sehemu ya kukimbiliwa na ulimwengu kwa sababu ya hekima ya Mungu. Na nataka nisisitize hapo, kwa sababu ya hekima ya Mungu. Sasa tunapozungumza hekima ya Mungu, kanisa sasa hivi linakimbiliwa kwa maombi. Yaani makimbilio ya kanisa leo hii ukiwaambia ulimwengu, kwenye maombi, maombi. Lakini sio hekima. Bali ambapo neno la Mungu linafundishwa, watu hawakimbilii hapo. Hawakimbilii. Lakini sema bana, hapa kutakuwa kuna maombi ya mpenyo, kuna mabango huko nje barabara nzima, ukipita huko kombozi sio nini wa familia sio na kadhalika. Kwenye kila roundabout, kwenye kila sasa sio kusema bana napondea, lakini tumefika hapo. Tumefika hapo. Kwa kanisa lazima iwe ni sehemu ya makimbilio. Kwenye kitabu cha Waefeso 3:10 anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi ijulikane. Hekima ya Mungu ijulikane. Hekima ya Mungu inajulikana kwa namna gani? Kwa njia ya mafundisho. Hekima ya Mungu ijulikane. Na sema ya first assignment ya kanisa ni kuwahubiria watu habari njema, lakini pia kuwafundisha. Maombi ni moja ya assignment, lakini hata Yesu alipokuwa akiwafundisha, akiwatuma wanafunzi wake, aliwatuma wakalihubiri neno, alafu akasema kisha wawaponye walio. Kwa hiyo hiyo ni kisha. Yaani tukija hapa kanisani pengine au kwenye fellowship au popote tunapokutana, kitu cha kwanza lazima tuhudumiane kwa neno. Alafu sasa baadaye ndo ile neno unakuta linavyojidhihirisha, watu wanapokea uponyaji na kadhalika, wanafunguliwa na kadhalika. Kwa hiyo ndio first assignment. Kanisa linakuwa ni mahali pa kukimbiliwa kwa hekima. Watu wanakuja kufuata hekima. Kuna mtu mwingine pengine anapitia changamoto fulani, anakuja kanisani, anajua kanisani kuna viungo ambavyo nitapokea hekima kwa sababu tunajengana pia. Naweza nikaongea na mtu fulani pale kanisani katika jambo hili, nikapokea hekima ya Mungu ikaniwezesha kutoka katika hili. Na nataka tumalizie katika hili. Naona muda unaenda, alafu ndo kwanza niko nusu. Sasa nafikiri nisiendelee, maana nikiendelea hapa sitamaliza. Nilikuwa nataka tuangalie kitu kimoja, baadhi ya hila zinazolinajisi kanisa na kulitoa kanisa kwenye nafasi yake ili lisitumikie kusudi lake. Kuna baadhi ya hila. Kuna baadhi ya hila. Tunaposema hila, hila ni njia za uongo au ni njia za uongo zinazofanania na kweli. Kusema hila, mtu anasema hila, jamaa ana hila kweli. Yaani kuna namna fulani, kuna mambo ambayo yanafanana fanana na ya Kristo, lakini kusudi yalitoe kanisa katika, yani yanafanania, sio yenyewe, ila yanafanania. Ni hila. Sasa kuna baadhi, huwezi ukazungumza zote, kuna baadhi katika siku zetu zinazolinajisi kanisa Na kulinajisi tutakuja kuona wiki ijayo kwamba unapozungumza kunajisi ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni nuru, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi hatutakiwi tulalamike, sisi hatutakiwi tuwe na uoga, sisi hatutakiwi tutishwe. Yaani kama kuna mtu ambaye ni mshirikina pengine yuko mahali kwenye ile eneo, yeye ndo anatakiwa tuogope. Tukipita aangalie kando, kwamba ajue hapo hao jamaa nikileta mchezo hapa mimi ndo nangoka. Lakini unajua sasa na Mungu anaweza akakuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye hapendi kazi yenu. Na wakati mwingine tunaona huko nje unapita kuna mtu ambaye anakununia. Unajua hawa jamaa hawa walokole hawa wapiga kelele hapa. Yaani kuna namna pale mtu anaweza unaona kabisa hii kitu hii mnaweza hata mkamsalimia kuangalia kanuna. Lakini sasa unatakiwa utoke na naye, unatakiwa umfurahie kabisa. Kwa nini? Kwa sababu you are stronger than him. Wewe ni umepewa nguvu kuliko yeye. Sisi hatutakiwi tulalamike, hatutakiwi tulalamike kwa ajili ya giza. Oh, familia yangu bana, unajua giza linaandama. Wewe kuwa nuru. Oh, unajua bana, mahali hapa pana nguvu za giza sana. Giza limetawala kweli kweli katika mkoa huu. Nuru yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ninapoiangalia Morogoro, kuna kitu kimoja huwa naandika Morogoro iwe nuru. Yesu, Mungu alipoona akasema giza limetawala juu ya uso wa nchi, akasema iwe nuru. Iwe nuru. Unapoona sehemu kuna iwe nuru, tamka kile ambacho unataka kiwe. That is how church should be. Hivyo ndivyo namna kanisa linatakiwa liwe. Kanisa sio sehemu ya kulalamika. Sisi waamini sio sehemu ya kulalamika. Nikisema kanisa, sisi waamini sio sehemu ya kulalamika. Kulalamika kwa ajili ya maovu. Ukiona maovu yametawala, wafundishe watu wako kwa kukazana. Wafundishe watu ambao umewekwa chini yako kwa wamewekwa, uwafundishe au wamewekwa chini yako, uwafundishe kwa mzuka. Tunasema kwa mzuka. Sasa nikisema mzuka sio neno la niliu, yaani kwa hari. Jamaa mbona maneno ya kiuni hapa. Kuna wazee wakikusikiliza wakasema mzuka madhabahuni. Anasema nini? Anataka kumuuliza mwenzake amesema nini? Mzuka ni kwa hari bana, wazee kama wanaonisikiliza. Unawaangalia kwa hari bana. Yaani kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya unaona ulimwengu kuna mambo yametawala. Sasa ukitoka na wewe kwenye ulimwengu kwa kukemea. Paulo nani? Yohana Mbatizaji alipokemea mfalme akakatwa kichwa. Alafu Yesu hata hakuingilia wala hata hakwenda kumwangalia, alimsikitikia. Alitumwa kwenda kukemea wafalme. Kwani wakati ambapo kwanza wakati ambapo yeye yupo Yesu alikuwepo. Kama Yesu ndio anasema yeye ni mkubwa kuliko yeye, kuliko Yohana, angetakiwa amsikilize hivi Yesu amesemaje, amecomment nini? Sasa wewe kwenye labda kwenye kusanyiko baba yako haja comment, wewe unajidai kimbele, utakatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Hatutakiwi tutoke ulimwenguni kushughulika na mambo ya ulimwengu. Mambo ya Kaisari tumwachie Kaisari. Sisi tudili na kujengana, kutiana moyo, kuombeana, kufundishana kwa hari. Tunapoyaona mambo mabaya yanapotokea katika ulimwengu, na lazima yatatokea. Yesu alizungumza katika nyakati za mwisho itakuwa nyakati za hatari. Watu watapenda fedha kuliko kujipenda wenyewe. Watu watasalitiana. Taifa litatoka kupigana taifa lingine. Mambo mengi mengi aliyazungumza. Sasa alisema hayo ili na sisi tunaposoma tukaze katika kufundishana na tuyaepuke mambo hayo. Sasa ukiyaona hayo usianze kukemea kwa sababu yalishatabiriwa na lazima yatokee. Hivi unaanza kukemeaje watu huko barabarani, watu ambao hawaamini, unaanza kuwakemea, mna dunia mnapenda pesa sana. Kwanza mtu anakushangaa huyu taira nini? Kwani wewe upendi hela? Kwa hiyo dunia haielewi haya mambo, haielewi. Kwa hiyo ukiwakemea, ukiwakasirikia, hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu it takes, nasema inachukua msaada, kwamba ili ubadilike kuna msaada ambao unatakiwa upokee. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuhitimisha. Tuende tuombe kidogo kwa ajili, tuombe, tuseme neno kwa ajili ya kanisa la Morogoro. Na nikisema kanisa la Morogoro sizungumzii kwamba kusema kanisa hapa ni kanisa la Morogoro. Kanisa la Morogoro ni sote tulioko Morogoro tunaomwamini Yesu Kristo. Sababu mtu mwingine anasema kanisa la Morogoro, amesema kanisa la Morogoro ndo kanisa gani hilo? Liko mtaa gani? Kanisa la Morogoro ni Mungu akiangalia Morogoro anaona kanisa langu lililoko Morogoro. Haijalishi mpo kwenye taasisi gani, kwenye kusanyiko gani. Tuombe.
Tuombe kanisa la Morogoro, Mungu apate kuliimarisha, lipate kuwa na ujasiri wa kuhubiri injili yake, tukapate kutolewa katika zile hila ambazo ni zinatutoa katika reli. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuhimidi, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao umesema nasi neno lako la uzima. Mfalme, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya sisi waamini, yaani kanisa. Umetuweka Morogoro Bwana, ili kusudi Mungu tupate kuyatenda mapenzi yako katika mipaka ya mkoa huu. Baba, ninatambua kabisa kwamba ulipotuweka hapa, ulituweka tuwe chumvi na tuwe nuru katika mkoa huu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kanisa la Morogoro, waamini wa kanisa la Morogoro Bwana, ukapate kuwapa ujasiri wa kutembea na wewe, kutembea katika njia zako, kulihubiri neno lako Mungu kwa uaminifu ule ambao Mungu umeukusudia Bwana, ili Mungu tukapate kutangaza habari njema kwa ulimwengu, watu wakapate kufahamu hakika kwamba kwako liko ondoleo la dhambi, kwako uko msaada. Yamkini mtu amekwama kwa sababu hawezi kutoka mahali pale kwa juhudi zake, kwa sababu hakuna mtu awezaye kuacha dhambi kwa juhudi zake, bali Mungu kwa msaada wako mtu anaokolewa. Mungu, ninaomba namna hii ambayo Mungu umeiachilia kwa neno lako ikapate kuwa na ujasiri katika maisha yetu, tukapate kulisema neno lako kwa ujasiri kwa wengine katika namna ya habari njema, watu wapate kusikia habari njema ya wokovu unaoleta toba au unaoleta badiliko katika maisha ya watu wako. Mfalme, ninaomba kwa ajili ya viongozi katika kanisa lako Bwana. Umeweka viongozi ili Mungu apate kuliongoza kundi lako. Naomba Bwana ukapate kuendelea kuwapa ujasiri wa kulifundisha neno lako kwa ujasiri, wasitishwe na yanayotokea katika ulimwengu huu, kwa sababu ulisema katika neno lako kwamba hakika atatokea, kwamba yakitokea wala tusione kwamba ni jambo la ajabu, wala tusione ni jambo la kushughulika nalo, bali sisi tukaze katika kulifundisha neno lako, katika kulihubiri neno lako, ili Mungu tukapate kuimarika katika wewe na tupate kuaffect ulimwengu, tupate kuwa ni chumvi katika ulimwengu huu. Tukufu na heshima Baba ukakurudie wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Amen. Basi tumehitimisha saa ya neno. Kama kutakuwa kuna mtu atakuwa amejiandaa kwa ajili ya kutoa rikasata mandarabosa. Lakini pia nitoe matangazo. Matangazo yetu ni yale yale, kusisitizana katika kuomba, kuomba, kuomba na neno. Naomba nisisitize hapo na neno. Yaani tukipuuza neno tutaomba, lakini tutaomba kwa akili zetu. Tutaomba sawa sana na neno lake. Tutaimba sawa sana na neno lake. Tutafanya huduma sawa sana na neno lake. Yaani kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana, neno la Mungu. Neno ndio msingi wa, yani neno ndio msingi wa imani yetu. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Ukilipuuza neno ukachesi vitu vingine, utakuwa tu unamwamini Yesu, lakini imani yako iko pale pale, haikui. Utakuwa mtoto mchanga siku zote. Yaani ni heri kusikia neno moja, hata kama uelewi au hata kama halivutii, lakini ukisikia tu msisitizo wa neno la leo lilikuwa ni nini, hata kama ukisikia sema ni heading, sema kichwa cha habari tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba sawa, lakini mtu aombaye hana neno anaweza akawa anapiga kelele mbele za Mungu. Unaweza ukaomba matamanio yako, unaweza ukaomba nje ya kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu unalijua kupitia neno lake. Kwa hiyo at the end of the day, mwisho wa yote, msingi wa yote, tukisiziana tu kuomba, lakini wakati mwingine labda kwenye neno hatui concentrated, ni changamoto. Tusome maandiko, tusikilize mafundisho, tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa kwenye maombi bana, maombi na mfungo wa siku 5, siku 10, siku 20, lakini wewe una neno la ndani yako, unaombea nini sasa? Ajenda gani ambayo unaiombea? Sababu tunaposikia neno lake ndio tutajua kwamba hivi Mungu Msisitizo wake katika saa hii pengine ni kanisa lake. Kwa hiyo tunapoenda kuomba tunaomba kwa ajili ya kanisa. Msisitizo wake katika wakati huu ni kwamba nikisikia huko, nikienda kwenye kusanyiko la kwangu amezungumza kwa habari ya kanisa. Nikienda kwa mwalimu huyu asikia amezungumza kwa habari ya kanisa. Nikienda kwa huyu kanisa, sema hapa huu ujumbe wote unaokuja huu msisitizo upo kwenye kanisa. Kwa hiyo nikienda kuomba nina ajenda ya saa ya wakati. Lakini unakijiamkia tu leo nini leo? Asi leo sina hiki. Unaenda unakomaa lisaa lizima unaomba mahitaji yako. Yaani iko hivi, ukitaka Mungu akutumie kwa wengi, omba kwa au kuwa na mzigo kwa ajili ya wengi, kuomba kwa ajili ya wengi. Uweze kwenye maombi unaomba mahitaji yako, alafu unataka Mungu akutumie kwa ajili. Akiangalia moyo wako anakuona wewe ni selfish. Alafu unataka Mungu akutumie kwa ajili ya ulimwengu. Alafu uombewe ulimwengu. How comes? Kwa hiyo unapotaka Mungu akutumie kwa wengi sana, jitahidi pia namna ambavyo una mtazamo wako kuombea wengi hao ambao unataka kile ambacho Mungu anakipitisha kwako kiwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwenye ile eneo la kusoma maandiko, kusikiliza mafundisho, kusikiliza mafundisho, kusikiliza mafundisho, kusikiliza mafundisho na kuomba. Basi nimshukuru Mungu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa hatua hii ambayo Mungu umetupa wakati huu. Mungu ninakushukuru kwa sababu ninaamini wewe ndio uliotukusanya mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeliachilia katika maisha yetu. Endelea kutuimarisha katika wewe ili tukapate kuweza kukaa katika njia zako, tukiwa ni kielelezo kwa ulimwengu, lakini tukijengana sisi kwa sisi, kwa sababu sisi ni kanisa lako. Tunapotawanyika mahali hapa Bwana, ninatambua kabisa kwamba Mungu unafahamu mwanzo na mwisho wetu. Unafahamu kile ambacho tunakihitaji. Yamkini tunatamani vitu vingi, lakini wewe Mungu unafahamu kile ambacho dhahiri tunakihitaji. Mfalme, ninakuja mbele zako nikiomba ukatuwezeshe kwa vile ambavyo tunavihitaji kwa nyakati hizi Mungu. Katika ulifanikisha neno lako, katika ulifanikisha kusudi lako la saa na nyakati. Naomba Bwana ukatufungulie njia pale ambapo tumekwama katika saa hii, katika ya nyakati hizi Mungu ukatuwezeshe kupita. Ukatuwezeshe kupita, kwa sababu wewe ufanyie njia hata pasipo njia. Tunapokutumaini Mungu unatupitisha. Ukasema wala tusiwaze kwa habari ya mahitaji yetu, kwa sababu tunaye Baba anayefahamu yote. Mungu, tunakuja mbele zako sahihi tukikushukuru kwa sababu tunaamini na tunakuamini kwa ajili ya mahitaji yetu Bwana. Nasema asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu unakwenda kuyafanya katika maisha yetu. Tukufu na heshima u katika wewe. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.